Na ukitaka nifasi yako isiendelee kwa siku nyingi, tumia hivi vitu nitakavyokukwambia. Tafadhali mwanamke mtukufu unaonisikiza hapa katika ukumbi wa Islamic Center, tumia manemane wakati umezaa, tumia kahawa ya mdalasini, tumia zimda robo kijiko na asali kwenye kikombe cha chai, tumia mandanu nusu kijiko na asali kwenye kikombe cha chai, tumia habat soda na kikombe cha asali nusu ya kijiko kila alfajiri kabla hujala kitu, siku tatu tatu, siku 9 tu, 3 haba soda, 3 zimda, 3 manjano, na utaona nifasi yako itateremka. Lakini na kahawa ya mdalasini kama huna basili. Ikiwa na basili, vyote hivi ni vitu vya moto, vinaweza kukuzidisha basili. Halafu na kukanda, tusitoke kwenye mada hiyo, ni kupunguza ile wingi na siku nyingi za kuendelea na nifasi. Ukimaliza siku 60 utakwenda utajinadhifisha na utafanya ibada zako. Na asije kidudu mtu akakwambia, watu keti siku 40, shauri yako 40 utapambana na Mungu. Weketi tu 40, raha mustarehe, huna swala, huna adhkari, huna kusoma Qur'ani, huna chochote, huna ibada.